Makamu wa Rais wa Marekani Bwana JD Vance anasema kuwa Marekani inahitaji amani na Irani wala haihitaji uhasama wao, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Peter Hegseth anasema kuwa hawahitaji vurugu zaidi na wanasema kuwa uwanja uko wazi kwa Irani kwa ajili ya mazungumzo ya amani baada ya mashambulizo aliyoyatoa. Na kusalimu, assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mambo yanaendelea, mambo yako mengi na yanazidi kila wakati. Sasa kuna vitu nilivizungumza awali nilipokuja, lakini kwa sababu kuna watu daima hupenda kuamini kile wanachokiamini au kile wanachoambiwa, huwa hata uambie nini hawawezi kuelewa. Lakini nashukuru kuwa kadri muda unavyokwenda na mambo yanazidi kudhihirika wazi ya kile ambacho nilikizungumza na yale ambayo yamedhihiri. Katika kitu ambacho kimenivutia pia ni moja ya wachambuzi bora ambao mimi humfuatilia na ambaye hupenda kufika kwenye level zake ni Marwan Bishara. Marwan Bishara ni mchambuzi senior wa Al Jazeera. Ana akili nyingi sana na anajua vitu. Ni mchambuzi bora kabisa. Mi hupenda kumfuatilia Marwan Bishara. So niliyoyazungumza mchana, kama mnafuatilia habari au mlikuwa mkitazama Al Jazeera, jioni hii Marwan Bishara kazungumza, kapita kwenye njia nilizozisema mimi. Utasema alinifuata. Nilichokizungumza ni hicho hicho ambacho kuwa Pentagon inathibitisha, halafu we njoo nibishie bila hoja, bisha tu bila hoja. Taarifa mpaka jioni hii ambayo imetolewa na Pentagon, ambayo imeandikwa na vyombo vya habari vingi. Mfano hapa mimi nasoma gazeti la The New York Times linasema tena, hizi ni live updates, strike caused severe damage to Iranian nuclear site, US official says. Haisema wewe kuwa umemaliza nuclear, ikiwa wenyewe wanathibitisha Pentagon kuwa kuna damage. Hivi unaelewa damage na kufuta ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Kitu anachokizungumza Trump ni tofauti, anachokizungumza Peter Hegseth ni tofauti, na ni kitu ambacho kimezungumzwa na shirika la atomic duniani IAEA linachozungumza ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote viko tofauti. Tuchukue kipi? Tuchukue kipi kuwa ni halisi? Kwa sababu unapozungumzia kuhusu masuala ya nyuklia ni masuala hatari ambapo mtu yoyote hawezi kuigiza. Irani kama kungekuwa kuna damage, yani kungekuwa na uharibifu wa ile nyuklia, manake ule kuvuja kwake ni hatari. Irani hawawezi kuua watu kwa sababu ya kutaka kujisifia, kwa sababu hatari yake ni kubwa. Ni lazima waseme. IAEA, shirika la nguvu za atomic duniani ambao ni la Umoja wa Mataifa, linathibitisha mpaka jioni hii kuwa hakuna dalili yoyote ya kuvuja kwa mionzi kwenye vinu vya nyuklia. Donald Trump anasema kuwa wameua program nzima, yani wameimaliza kama ilivyokuwa ya Libya mwaka 2003. Yani program nzima imekufa. Lakini wafuatiliaji wa hayo mambo ambao ndio kazi yao, IAEA, wanachokizungumza ni tofauti anachozungumza Trump. Tofauti anachokizungumza waziri wa mambo ya nje wa Marekani Peter Hegseth, anasema kuwa kuna damage, uharibifu umetokea kwenye vinu, uharibifu, jambo ambalo Irani wamelithibitisha toka asubuhi kuwa kuna damage kwenye mlango wa kuingia. Anasema ile entry and exit ndio sehemu hiyo, lakini sehemu ilipohifadhiwa haina madhara yote. Marwan Bishara ameulizwa swali moja kuhusu uharibifu na mwelekeo wa picha za satellite unavyotokea. Amejibu, anasema kuwa kwanza tufahamu kuwa control ya picha za satellite zinatoka wapi, serikali gani zinaotoa picha za satellite, nani ataainisha kilichotokea, na hizi ni habari za kitaalamu kuwa karibu wote wanaotoa taarifa kuhusu Irani ni wale ambao walikuwa wanaipinga programu ya nyuklia ya Irani. Sasa hivi sasa ndio wanaozungumza kuwa wameathiri program, lakini wakati huo mashirika yao ya ndani yanaonyesha kuwa hakuna kitu kama hicho. Yaani program ya nyuklia ya Irani haijaathiriwa ila imeharibiwa. Nilizungumza katika mazungumzo yangu ya jana wakati taarifa ilitoka Israel, wanasema kuwa wamerudisha nyuma program ya nyuklia ya Irani kwa miaka wastani miwili. Nilikubali, nikasema ni sawa.
Wanaweza kuwa wamerudisha, lakini kufuta hamna. Kwa sababu alichokizungumza Marwan nilikizungumza jana mimi. Mi jana niliuliza, tunaposema B2, ile ndege ya B2 ambayo na ule uwezo wanasema kuwa ina uwezo wa kuchimbua milima, inaweza ikafanya nini, iliwahi kufanyiwa wapi majaribio? Na tukathibitisha hilo. Ndio kile ambacho tumekuwa tukikizungumza kila siku kuwa wanapozungumza kuhusu uwezo wa mifumo ya kujilinda, mfano THAAD, Patriot, sijui Arrow, sijui ni mifumo gani, David Sling na nini, ilifanyiwa majaribio wapi ili ikathibitisha kuwa uwezo wake ni wa asilimia 80, 90 mpaka 100? Majaribio yalikuwa wapi? Mbona wanapokuja kwenye uhalisia wa vita hatuoni kile ambacho kimeandikwa kwenye makabrasha yao ambao wametuandikia? Leo hii ukienda kuangalia namba ya droni bora kabisa duniani, namba ya droni bora kabisa duniani kwa wakikupa kwa wao ile listi yao, utaona droni za Marekani ni moja ya droni bora kabisa. MQ-9 Reaper ni moja ya droni bora kabisa duniani. Lakini mimi nazungumza na wewe kuwa MQ-9 Reaper labda katika droni zilizoongoza kuangushwa katika kipindi hiki cha vita ya Hamas na Israeli ni MQ-9 Reaper kule Yemen. Wa Yemen wamedondosha MQ-9 Reaper zaidi ya 17 katika kipindi cha mwaka mmoja. Zaidi ya 17 MQ-9 Reaper. Fikiria uwezo wa Yemen, teknolojia yao na kila kitu, lakini wameweza kudondosha zaidi ya droni za Marekani 16. Droni moja ni dola milioni 32. Dola milioni 32 drone moja. Kwa hiyo kwenye namba watatupa kuwa wao ni bora sana, lakini kwenye uhalisia hakuna uhalisia. Mifumo ya ulinzi ukipanga utaona kuwa kati ya mifumo ya S-400, mifumo ya THAAD na Patriot ni bora ya mifumo. Lakini mbona inapitika? Mbona inapigwa? Wapi mlipima? Ndio hicho ambacho kuwa tulikuwa dunia ilikuwa imeweka hili swala kubwa kusema kuwa Marekani akija na B2 amemaliza kazi, kamaliza kila kitu. Irani wanakuambia bado programu yetu haijazuiliwa wala haiwezi kazuiliwa na mashambulizi madogo kama haya. Yaani kilipo kinu cha Fordo chini walikoweka, kilipo kinu cha Natanz, wao wanathibitisha, wanasema kuwa hatujaguswa, hatujaguswa. Lakini huwezi kusema kuwa wao, tuseme tuchukue taarifa yao kuwa ni wao. Mimi sichukui taarifa ya Iran wala sitembei na taarifa ya Iran. Natembea na taarifa ya IAEA, shirika la atomic la Rafael Grossi, ambayo kazi yake ni kufuatilia kila sehemu kwenye nyuklia na kugundua. Na hawa walifunga kamera kwenye vinu vyote vya nyuklia toka kwenye mkataba wa JCPOA wa 2015. Walifunga kamera kila sehemu ufuatiliaji wake, na wamekuwa wakikagua mwendelezo wa nyuklia za Irani kwa muda mrefu, pia wamekuwa wakifuatilia hayo. Sasa IAEA wanathibitisha kuwa hakuna madhara yaliyopatikana kwenye kinu cha nyuklia chochote cha Irani baada ya mashambulizi, lakini kuna damage. Yani vinu havija, yani ile program haijafa, lakini ukiwasikia Marekani wanasema kwa kauli ya Trump kuwa program imekufa, lakini kwa kauli ya Pentagon wanasema no, haijamalizwa ila imeharibiwa. Yani wameharibu, sio kuifuta. Wakati wanaingia walikuwa na lengo la kufuta, sio kuharibu. Yani kilichotokea ni hicho hicho cha kurudisha nyuma program. Lakini mfano kinu cha Fordo, Iran wanasema kuwa kulikuwa kuna madhara ya chumba kimoja ambacho kimepata madhara, lakini wanasema kinaweza kurekebishwa kwa muda mfupi tu na kikakaa sawa. Still program inaendelea. Nini kilichofanyika nini? Sasa katika haya dunia inasubiri baadhi ya vitu na tumekuwa tukivisubiri kuviangalia nini kitakuja kutokea. Mfano, bunge la Irani limeazimia kufunga mfereji wa Hormuz. Sitamani itokee hii, sitamani. Mfereji wa Hormuz ni mfereji mkubwa ambao unapitisha meli nyingi za kimataifa kwenda kwa washirika wakubwa wa magharibi, Saudi Arabia, Kuwait, Iraki, Bahrain, Abu Dhabi, kule Imarati, na ule mfereji ndio unapitisha zile asilimia 21 ya mafuta duniani yanatoka hapa. Sasa ule mfereji unamilikiwa kati ya Irani na nchi ya Oman. Yani sasa Irani akiamua kuufunga na ufunga kuwa hapa papiti, lakini vurugu itakuwa kubwa sana duniani. Mimi sitamani ufungwe kwa sababu madhara yake yatatuumiza sana sisi hapa. Petroli tutanunua 5,000 au 6,000 kwa lita ikiwa Irani wataamua kuufunga hata kwa mwezi mmoja au kwa wiki mbili, tutainunua petroli 5,000 kwa sababu hapa sisi ndio tunapochukua nishati. Sitamani ifikie hivyo. Natamani kuona Irani kuwa kama waamue kuwa Hebu lipite hili nalo tulimalize. Sitamani kuona kuwa hata wakienda kushambulia kambi za Marekani hata wapi, kwa sababu mpaka muda huu ukitazama wao wamefanikiwa kuliko wale wanaosema wamefanikiwa. Kwa sababu ukitaka kujua wamefanikiwa, tazama toka mashambulizi ya asubuhi, tazama viongozi wa Marekani wanavyopishana kwenye press. Trump, Peter Hegseth, JD Vance, sijui nani, ni wanashindana kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Sasa hebu mtazame kiongozi wa Irani aliyesimama na vyombo vya habari, ni waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi. Alizungumza akiwa kule Istanbul, Uturuki, alikuwa kwenye mkutano wa OIC, lakini ana safari ya kwenda Moscow. Labda nimekuwa nikisubiri, labda binafsi nimekuwa nikisubiri kuiona hii safari anapokwenda Moscow, wanazungumza kuhusu nini? Kwa sababu taarifa ambazo zilikuwepo kuwa Trump alikuwa anafikiria kuzungumza na simu na Putin ili kumshawishi Putin aweze kuongea na Irani waweze kurudi kwenye meza mazungumzo, waweze kuendelea mengine. Nimesikia taarifa za Moscow kuwa Putin alikuwa amekataa kuzungumza na Trump baada ya Trump kutoheshimu mawazo yake, manake inatajwa kuwa Urusi walikataa kuwa Marekani isithubutu kwenda kushambulia vinu vya nyuklia vya Irani. Sasa kama Putin akawa amekataa, lakini hatujui sasa majibu ya Irani yatakuwa yapi, kwa sababu ukiangazia harakati za ndani ya Irani zinaonekana kuwa still wako wanajiandaa na vita. Nilidhani yale mashambulizi ya asubuhi wamelipa kisasi basi watulie. Naona bado kuna harakati nyingi za kutaka kulipa, kutaka kulipa. Nilitamani waachane na hili swala la kutaka kulipa na kutaka kulipa. Sasa kitu kingine kama umekisikia, wakati anazungumza waziri wa mambo ya nje wa Marekani Pete Hegseth akasema kuwa mashambulizi yetu kwa Irani hayahusiani na kubadilisha serikali. Wamebadili kauli. Kwenye regime change ilibeba Rising Lion ya Israel, zilikuwa zinatembea pamoja, kwa sababu huu wimbo wa kubadilisha serikali ulikuwa ni kati ya Israel na Marekani unaimbwa, na hata Trump alivyotishia kuwa tunajua alipo au tunaweza kumua au wakati ile kauli mnazikumbuka, eti sasa hivi zile kauli zimekaa pembeni na wao sio waliohusika na hilo swala, kuwa hapana, haikuwa imetokea hivyo, wamebadilisha kauli. Jamani, ningekuwa mshauri na Irani wangekuwa nasikia sauti yangu, ningewaambia nendeni kwenye meza mzungumze, mambo yaendelee, kwa sababu Marekani wanapo prove kuwa tumeua program yote ya nuclear na Israeli wanapongezana kuwa program yote ya nuclear imekwisha, halafu we Irani unathibitisha kuwa program yangu bado inaendelea, unataka nini? Waambie yamekwisha. Kwa hiyo manake kuwa mara nyingine watapokuja utakuwa ni uchokozi. Lakini nini anataka wadhibiti kuwa msikija tena mara nyingine muwe na adabu au tunafanya nini? Irani angekaa pembeni, angeacha mazungumzo yaendelee na maisha yaendelee, kila kitu kipite, kwa sababu tayari imeonekana kuwa hata hao B2 yao haina uwezo wa kuharibu programu ya nyuklia ya Irani, kwa mujibu wa Irani, kwa mujibu wa IAEA, shirika la Atomic, kwa mujibu wao, sizungumzi kwa mujibu wa wengine, kwa mujibu wa shirika linalofuatilia hasa haya masuala linathibitisha kuwa programu ya nyuklia ya Irani haina madhara isipokuwa ina damage, severe damage to Iran nuclear site, US official. Haya, kuna watu wenye kubisha waje kubisha bila fact, yani kwa mtu mradi tu anakuletea ubishi usiokuwa hata na maana. Wenyewe waliofanya hiyo kazi wanathibitisha kuwa kuna damage, halafu kuna mtu anakuja anabisha kuwa program nuclear imefutwa. Eh? Haya, asanteni, wacha tusubiri ziara ya Abbas Araghchi na Putin tusikie nini wanakizungumza au nini wanaoliazimia. Lakini binafsi sitamani kuona Iran kama anafanya kulipiza kisasi kwingine kote. Angemaliza hii vita ikaishia hapa, akarudi kwenye mazungumzo, mambo yakaendelea, kwa sababu amethibitisha kuwa sio Marekani sio Israeli wanaweza kuathiri programu yake ya nyuklia, kwa mujibu wake kuwa haijaguswa, kwa mujibu wa IAEA haijaguswa, maisha yaendelee. Asanteni.